Ni kweli tuliyafanya haya, lakini sio kwa kupenda. Tuliaminishwa kuwa mama yako ni mchawi, na ndio maana tukayafanya haya. Tusamehe sana basi.
Abasi, tusamehe sana. Kama alivyosema mwenyekiti kuwa nasi tulishiriki katika kumuua mama yako, ila sio kwa kupenda. Tuliaminishwa na kijiji kuwa mama yenu ni mchawi, ndo maana tuliyafanya yale.
Mimi nimewaelewa, ila Azumba sidhani kama ataelewa. Nataka kujua mama yangu aliishi maisha gani katika kijiji mpaka ikapelekea mkamuhisi mchawi mpaka mkamfukuza. Maana nataka kujua nitapoenda kupambana na maadui zangu, akiwepo yeye ndugu yangu Azumba, nijue wapi kakuanzia.
Mama yako tuliishi naye vizuri sana, tena kwa wema, isipokuwa
Odi. Odi.
Oh, Tumpe. Karibu.
Nilivyoona mlango umefungwa, nikahisi haupo.
Nipo, nende wapi? Wakati hapa ndo nyumbani kwangu.
Unaweza ukaenda shamba, maana saizi kumekucha. Si unajua tena maisha ya huko.
Sawa. Ngoja nivute mkeka ili tuzungumze.
Haya,
Karibu.
nishakaribia. Nimeona leo nije tulizungumzia lile swala la siku ile.
Ah, lile swala la kupata ujauzito.
Hilo hilo, uzazi unanisumbua sana tena sana. Pia itaniuma na kufa sina mtoto. Yaani naomba Mungu anifanyie wepesi ili nipate mtoto kabla sijafa. Na ndio maana nikaona hata ngoja nije kwako.
Sawa. Hata hivyo mimi nilikuwa nishazungumza na mizimu.
Kama muongea naye itakuwa vizuri. Maana unajua tena mpaka dakika hii sijapata mtoto. Inaniuma. Sitaki nife bila kupata mtoto.
Sawa Tumpe, lakini unajua hauna mume, kwa hiyo hata watoto watapatikana watakuwa watoto wa mizimu.
Wa mzimu.
Ndio.
Basi sawa.
Basi inabidi tuelekee mizimuni
Sasa hivi
sasa hivi. Ndio, au hauna muda?
mimi niko tayari.
Basi twende.
Tunaomba mzimu, nimekuja hapa na shida ya mtoto.
Tumpe, nimekuita hapa kwa jambo moja. Wanakijiji wanalalamika wewe ni mshirikina, kila mwanakijiji. Kwa hivyo basi, hilo swala la uchawi naomba achana nalo kabisa.
Mwenyekiti, wana ushahidi gani hayo masuala sijui ya kishirikina, sijui ushirikina au mimi sijui mchawi? Wana ushahidi gani na hivyo vitu mimi kwamba navifanya au kitu gani nilichokifanya kinaashiria huo ushirikina?
Wanakijiji wote wanafahamu hilo kuwa wewe ni mchawi, na ndio maana nakufahamisha hilo. Na hata hivyo, kuna watu wamekuona siku leo hii kwa Kipalala mkiwa mnashiriki kufanya uchawi, tena sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo wengi wanakufahamu hilo, wanakijiji wa hapa, hakuna anayeshangaa hilo, na ndio maana nimekuita hapa.
Mimi ni binadamu na pia ni mwanakijiji. Ina maana siruhusiwi kwenda kokote au kwenda kwa mtu. Kuna wakati na mimi ninakuwa na majukumu yangu au ninakuwa na shida zangu binafsi. Ninaweza nikaenda sehemu kuomba msaada. Imekuwa shida mimi kwenda kwa Kipalala kuomba msaada. Nilienda kwa shida zangu binafsi.
Kipalala, ulipoangalia kote hakuna sehemu yoyote ya kuomba msaada isipokuwa Kipalala. Kipalala anafahamika hapa kijijini, kijiji hiki kama ni mchawi. Ina maana na wewe unashiriki kuwa na yule bwana ulimfanya uchawi?
Naomba unisikilize mwenyekiti.
Sina haja ya kusikiliza hilo, ndio niliokuitia hapa na ndio nitaka nikwambie hilo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi sihitaji hurudie swala la kishirikina katika kijiji changu. Hivyo basi unaweza ukaenda.
Oh. Na msemo unasema umzaniaye ndiye kumbe sie.
Sawa, vyovyote vile.
Angalieni maamuzi yenu.
Hodi! Hodi! We mwanamke! Toka ndani modi!
Unatusikia au tusikii?
Hey!
Kazi kuanga tu, tumbo juu juu.
Hivi mwanamke, hiyo tabia yako ya uchawi utaacha lini?
Karibuni.
Mtoto mdogo unashirikiana na ule mzee Kipalala. Hivi ule mzee anakupa nini wewe? Yaani leo ndo kiboko. Nimeuza chapati hiyo, mimi chapati mbaki ko. Unamaanisha nini? Katika kijiji kizima hiki wanakujua kama wewe mchawi. Chuma ulete wewe, kigagula wewe, unaanga mchana, afadhali ingekuwa usiku basi. Mchana uonekane. Na isitoshe hata hilo tumbo wewe sio mimba hii. Umebeba iskule huko. Sasa sikiliza nikwambie. Katika kijiji utahama.
Chana kwako unahama hapa kijijini kwetu. Tumekuchoka na uchawi wako. Unashirikiana na wewe mzee Kipalala, wewe mwanga wa kijiji, na wewe unashirikiana nao, tumekuchoka. Maana sio kwa mzee ule Kipalala. Mshirikiano Kipalala na mama Misukule.
Sasa sikiliza nikwambie. Katika kijiji hiki utahama mchana, usiku na nyota.
Kweu
Upo eh? Tunaenda na hii salamu zimefika. Umpelekee na mzee wako.
kama ifuatavyo.
Karibu tumpe.
Kapalala, mimi nashukuru Mungu kwa kweli. Naendelea vizuri. Isipokuwa tu moyo wangu unakosa amani na faraja niliyoitegemea ningeipata kwa kipindi hiki. Yaani hapa nilipo hata sielewi nifanyeje.
Shida nini tena?
Wanakijiji wamenikalia kooni. Yaani hawahitaji kuniona. Wananihisi mimi ni mchawi. Wananihisi mimi ndo nawafanya wanakosa maendeleo katika hiki kijiji. Wanashindwa kufanya yao kwa ajili yangu mimi. Hawalali, hawapumui, hawaamki. Sasa sijui mimi kosa langu liko wapi.
Kwanza nikupe pole sana. Ila kitu chengine, binadamu kuongea ni kawaida yao, kusema ni kawaida yao. Hivyo basi, hata mimi hivyo unaponiona huwa nasemwa sana, naongelewa sana, lakini huwa sifuatilii. Maanake ukifuatilia binadamu watakuumiza kichwa tu. Hivyo basi, kwa sasa wewe unabidi uangalie hali yako na sio kitu chengine.
Unayoyasema ni kweli. Ni kweli kabisa. Ila unahisi mimi naishije kwenye hiki kijiji na hii hali? Yaani unaona hii hali nilokuwa nayo. Ilipaswa tu nikae nijiangalizie tu hivi mimi nilivyo. Lakini tena nabeba mambo mengine. Kelele za waja. Maneno yao. Niangalie na hali yangu, siwezi. Yaani hapa nilipo natamani niondoke niende mbali kabisa na hiki kijiji. Yaani natamani hata nikaishi porini huko. Nimechoka maneno yao mimi.
Labda nirudie kukwambia tena, cha kwanza pole, lakini usijali maneno. Na kitu chengine, Mungu yuko pamoja na wewe, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa.
Mimi ningekuomba tu kapumzike.
Basi sawa. Ngoja nikapumzike.
Sawa, kama kutakuwa kuna lolote unaweza ukaja kunifahamisha.
Sawa Kapalala. Ngoja niende.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Habari yako?
Salama.
Ndio. Bana, sikiliza. Mimi bwana nimekuja hapa malalamiko kila siku ya Mungu katika vijiji vyangu, katika kijiji changu. Hivyo basi nimeona, nimevumilia, nimeshindwa. Nimeona nikutoe kwa sababu nimekustiri mimi hapa toka ulivyofiwa na mumeo. Nikakustiri mimi mpaka hivi sasa ulipofikia. Kwa lakini kutokana na hali ya malalamiko ya hapa wanakijiji wanalalamika, wewe mchawi, wewe mchawi, kila siku wewe mchawi. Hivyo basi nilichokiona sasa hivi, kuanzia hivi sasa unavyotuona, utoe kilicho chako, uondoke unakokujua.
Hayo wanayoyalalamika au mnayoyalalamika, mna uhakika nayo kweli mimi ni mchawi?
Mimi japokuwa sina malalamiko, kutokana naweza nikawa na uhakika kulingana na mazingira hayo.
We mchawi.
Naomba utoke tuwe mama, ili uondoke unapotaka kwenda kokote kule.
Mwenyekiti, basi subiri hata nifue nguo
Nenda mama mchawi.
Nguo haina shida, mimi nitakupa nguo zako.
zangu basi.
Tatizo nguo. Tatizo nguo mimi nakugea. Nakukusanyia nguo zako. Nimeshindwa.
Mtolee nguo tu aje na kitanda huyo.
Aya, hiyo kitanda wewe jana kitanda. Mama chukua chako hapo hiyo, ondoka. Safari. Safari shaiva tena. Uende tena.
Wasalimie. Nenda unashangaa nini wewe?
Huko utajione mbele safari tena.
Odi. Odi. Kipalala. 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 Odi. Odi. Kipalala.
Kipalala! Kipalala! Ui, Mungu wangu. Sikutegemea kama angenikuta haya. Nilitegemea ningekuwa na furaha leo hii mimi jamani, ili tumbo. Afanyaje huku polini mimi? Ah. Msaada!
Hicho ndicho kilichotokea. Hatukujua kama mama yako alikuwa sio mchawi.
Sasa ilikuwaje mpaka Azumba akawa mchawi?
Kipindi mama yetu alivyofariki, alituacha tupo katika umri wa kutembea. Tulivyokuwa tunalandalanda, mimi na Azumba tukapoteana.
Hilo jeraha lako uling'atwa na nyoka mwenye sumu kali sana. Ila hata hivyo nishakufanyia matibabu. Baada ya masaa 3 ama 4 utakuwa sawa kabisa.
Sawa.
Na hivi unaitwa nani?
Naitwa Abasi.
Nilikukuta kule mazingira ya maporini. Abasi, ulikuwa unatafuta nini? Alafu kama unavyojua ule msitu unatisha sana.
Naishi maporini. Nilikuwa naishi na ndugu yangu. Wakati nilivyoenda kutafuta chakula ndipo nilipong'atwa na nyoka.
Sawa. Na huyo ndugu yako yuko wapi?
Yupo maporini na sijui yupo katika mazingira gani sasa. Anaitwa Azumba.
Azumba. Sawa basi. Kwa kuwa ndugu yako ulimwacha maporini, basi wewe pumzika. Ngoja mimi nikamwangalie huko msituni.
Sawa.
Azumba. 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 Azumba.
Kama.
Marhaba. Wewe ndo unaitwa Azumba?
Ndio.
Sawa. Nifuate. Azumba, ile ndo hali aliyokuwa nayo ndugu yako.
Nashukuru kwa kumsaidia mdogo wangu. Mungu atakulipa.
Sawa Azumba. Azumba, kwanza nikupe pole au niwape pole. Poleni sana kwa aliyowakuta. Na kitu chingine, Binafsi yangu namjua sana mama yako vizuri tu. Hivyo basi hata kilichotokea hapa katika hichi kijiji mpaka mamako anamfikia umauti, wanakijiji hapa ndio waliosababisha.
Wanakijiji,
Ndiyo Azumba.
sipo tayari kwa hili. Mtu wowote aliohusika na kifo cha mama yangu lazima nilipize kisasi.
Sawa Azumba, lakini huwezi ukalipiza kisasi ukiwa huna nguvu zozote zile. Kama unahitaji kulipiza kisasi, ni lazima uwe mchawi.
Nipo tayari kivyovyote vile.
Je, uko tayari kuwa mchawi?
Nipo tayari kivyovyote vile.
Sawa. Basi kuanzia leo utaitwa Azumba mtoto mchawi.
Sawa
Sawa. Twende kilingeni.
sawa. Hicho ndo chanzo cha Azumba kuvaa roho ya kichawi kutoka kwa Kipalala. Hivyo basi, wakati wanayofanya hayo, mimi nilikuwa naumwa na majeraha ya kung'atwa na nyoka tulipokuwaga msituni. Mpaka sasa Kipalala na Azumba wana mpango wa kumwaga damu kijiji kizima, na huo mpango unaanza wiki ijayo. Inabidi ili swala tulidhibiti kwa haraka.
Sasa tutadhibiti vipi ili tunusuru kijiji chetu?
Mimi sina nguvu zozote, ila mkitaka tukinusuru kijiji na tumkomboe Azumba, inabidi tumuangamize Kipalala. Japo sio kazi rahisi na damu zitamwagika.
Sasa tunafanyaje? Jinsi ya kumuondosha huyo Kipalala.
Hilo swala niachiani mimi.
Eneo nililowaonyesha ni eneo Kipalala na Adhumba wanalofanya tambiko, na lile eneo hawezi kulisogelea binadamu yoyote aliyokuwa na nguvu. Inabidi mkanitafute mganga hawezi kuwasaidia na kuliteketeza lile eneo.
Sawa, nimekuelewa. Waganga wa kijiji hiki sina uaminifu nao kabisa, isipokuwa nitakwenda kwenye kijiji cha pili nimlete mganga hapa ili tulimalize hili tatizo. Mama Lulu na Sizonje, itabidi mnisubiri hili nikafanyia utaratibu jambo hili.
Vipi na kuhusu kikao?
Kikao nitakavyorudi nitapiga la mgambo kwa kutanisha wanakijiji ili tujadili hili.
Mfanye haraka sana, kama nilivyowaambia. Kipalala na Adhumba wana mpango wa kutoa kafara, hivyo basi mkichelewa wataangamiza kijiji kizima.
Sawa basi, sisi tumekuelewa na tupo pamoja na wewe.
Sawa,
Haya, kama nilivyowaambia.
mi naenda, tutakutana tena.
Sawa, karibu.
Asante.
Shoga yangu, tutafanikiwa kweli?
Tutafanikiwa. Mimi namwamini sana yule kijana. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu halifanikishe lifanikiwe hili tunalotaka kulifanya.
Sawa.
Odi. Odi. Hayupo. Habari yako mtaalamu? Mheshimiwa nakusalimia. Aka za saizi.
Oh, Maimuna we, Maimuna, Maimuna we, Maimuna ni wangu tena Maimuna. Nisikilize kijana.
Nakusikiliza mheshimiwa.
Shida ambayo ipo kwenye kijiji chako sio ndogo kama unavyofikiria, ni kubwa sana tena sana, na kiini cha haya yote ni kulipiza kisasi.
Sawa. Mimi nimetoka huko, nimekuja mpaka hapa ili nije kuomba msaada kutoka kwako.
Ndio.
Hivyo basi, na kuhusu ile sadaka, hilo haina shida. Nitakaa na wanakijiji, tutachanga pesa za kutosha ili jambo lipate kwenda.
Ai, Maimuna we, Maimuna we, Maimuna we, kipenzi changu Maimuna we.
Maimuna we, Maimuna we.
Sasa sikiliza,
Nakusikiliza mtaalamu.
mimi ili nifanye mambo yangu Inatakiwa nije kwenye kijiji chako kile, niangalie, nijue naanzia wapi.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa, umenielewa?
Sawa. Nimekuelewa kabisa.
Sasa wacha nichukue vifaa vyangu twende wote huko.
Sawa.
Sawa.
Itakuwa vizuri.
Maimuna we, Maimuna we, Maimuna we kipenzi changu, Maimuna we, Maimuna we, Maimuna we, Maimuna we kipenzi changu.
Maimuna we. Maimuna we. Maimuna we. Karibu mganga.
Asante.
Karibu kabisa, hapa ndo nyumbani. Karibu.
Sawa. Sawa. Asante.
Ndugu zangu, yule mtaalamu niliyosema namfuata ndiye huyo hapa.
Karibu mtaalamu.
Karibu sana mtaalamu, tunakuomba utusaidie na ili tatizo lilotokea hapa kijijini kwetu, maana tumeshachoka nayo yanayotokea kijijini kwetu.
Sawa, hamna shida. Sawa. Wewe mbona unanitazama hivyo wewe mtoto?
Mbona una wasiwasi? Mapigo yako ya moyo yanaenda mbio. Kazi utaiweza kweli?
Sikiliza wewe, hakuna kazi inayoshindwa mimi.
Usidhani watu unaenda kupambana nao lele mama. Kaza buti, usije ukaumbuka. Mwenyekiti, nakuacha wewe, mimi naenda.
Sawa. Tutakavyoendelea tutakupa majibu.
Sawa.
Asante. Tutakujulisha tutakavyoendelea.
Kwani ni nani huyu mtoto?
Yule mtoto le unaomuona hapo, ni pacha wake na huyo mtoto ambaye anatusumbua hapa kijijini.
Ai, ai, ai. Sawa, sawa. Mwenyekiti,
Naam mtaalamu.
kama nilivyokuambia awali, hii ni kazi ndogo sana.
Ndio.
Kikubwa mfanye tu mtafute ile pesa mpatie, nikanunue baadhi ya vitu ili tutengeneze kafara.
Sawa.
Sawa?
Ngoja tuzungumze kidogo na ndugu zangu,
Sawa.
tutakuletea hiyo sadaka.
Hamna shida, nizungumzeni tu.
Sawa. Ndugu zangu, nimeongea na mtaalamu kuhusu kijiji chetu, na mtaalamu akasema kuna vitu vinahitaji vinunuliwe, gharama yake ni 400,000. Hivyo basi mimi nina 200,000 tu, sijui tunafanyaje hapa.
Mimi binafsi yangu mwenyekiti, uwezo wangu wa kutoa nitatoa 80,000. Mimi kama mimi 80.
Sawa.
Mwenyekiti, kwa mimi kama mwanakijiji wa kijiji ambacho ninapenda amani katika kijiji changu, mimi nitaweka laki.
Ndio. Sawa. Hii 20,000 iliyobakia tajua mimi pa kuijazia.
Sawa mwenyekiti.
Ngoja tukarudishe majibu kwa mtaalamu.
Ndiyo mwenyekiti.
Kuhusu pesa, hilo halina shida kabisa. Nimeongea na ndugu zangu, ila naomba utupe muda kidogo tukaifuate hiyo pesa.
Nisikilize vizuri mwenyekiti.
Ndio.
Tunatakiwa tujali muda sana.
Sawa.
Hakuna muda wa kupoteza. Nendeni mkachukue hiyo hela tumalize hili swala. Sawa sawa, ndugu zangu,
Sawa sawa.
Sawa mtaalamu, hamna shida.
sawa. Haya, nendeni. Walajimwe, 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 mjenda jemwe. Awe walajimwe, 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 mjenda.
Hey! Alo.
Udugu. Nina furaha. Nina furaha tena kubwa. Ujua wewe mganga hapa kijijini kwetu.
Yaani hiyo furaha yako
Hainizidi mimi. Ujua
yaani kile chuma,
yule mganga.
yaani pale alivyokuwa anaongea yupo serious usoni.
Hapo
Nilisema hapa hakuna kitachoshindikana.
anaonekana chuma udugu.
Hatari. Mimi namwamini 100%.
Na kuunga mkono kwa jinsi nilivyomuona alivyoingia kwa mbwembwe, maneno yake anavyoyaongea, yule chuma yule anaweza. Nasikia pia ana uwezo hata kumfufua mtu, sio kumrudisha mtu uhai wake.
Wewe naye unauliza embe kibada?
Mwenzangu
Wewe vipi? Hebu toka chini kwanza. Vipi?
Yaani kupita kwangu nilimwona mtoto. Huyo mtoto kavaa miguu mekundu.
Mtoto kavaa nguo mekundu. Mtoto wao yupoje yupoje?
Mfupi mfupi hivi, mweusi.
Ai. Pole kwanza. Wewe ndo unashangaa hayo leo mdogo wangu. Sisi ndio tushazoea hapa kijijini. Tunatuona kawaida tu basi. Huyo mtoto uliomuona wewe ndio anaitwa Azumba.
Azumba.
Ehe, ndio nilokusimulia siku ile ile mtoto dukani kakataa. Yule nilokusimulia siku ile. Mtu dukani kwa kataa. Kalileta yule. Anakuja maneno ya shombo. Ndio huyo mtoto.
Hodi. Majaliwa.
Karibu. Ah.
Karibu bwana Kipala.
Asante mwenyekiti. Naona unapambana sana kunusuru kijiji chako. Siku zote mwenye kujua huwaga hajionyeshe. Siku zote wanasema kijiji kina wenyewe na wenyewe ndio sisi. Mimi sina imani na mganga wako, ila acha tumuombee Mungu, huenda akafanikisha.
Mimi namwamini na ndio maana nimemleta katika kijiji hiki.
Sawa mwenyekiti, mimi niwatakie mapambano mema.
Sawa.
Nilikuwa tu napita tu nikaona nije kukusabai. Sawa, mimi naenda.
Haya, karibu.
Asante. Azumba, kuna mpumbavu ameingia katika kijiji chetu. Nadhani unautambua ujio wake. Sasa basi, nahitaji ukamuondoshe haraka sana.
Sawa. Uchawi wake ni mdogo sana, hata kwenye kiganja haujai. Ni bora ungemwacha tu ajaribu.
Azumba, uchawi wetu sisi sio wa majaribio. Hivyo basi, nahitaji ukamuondoshe haraka sana.
Sawa.
Ndiyo Majaliwa,
Ndio mtaalamu.
kesho ndio ile siku yetu ya kukamilisha lile jambo.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo natakiwa wewe nikuagize wakaza wakaza. Sawa.
Sawa.
Nenda kachukue karatasi na peni nikuandikie dawa ambazo natakiwa uzichume huko msituni uniletee hapa. Sawa.
Sawa mganga.
Muda huo na mimi nitakuwa naandaa zingine.
Sawa. Haina shida hiyo.
Sawa. Basi fanya hivyo Majaliwa.
Sawa.
Imbwaji mwe, imbwaji mwe, imbwaji mwe, imbwaji, imbwaji mwe, imbwaji jawali.
Sikutarajia kuwa na ugeni kama wako.
Hata mimi sikutarajia kuwa na ugeni katika kijiji changu. Umefuata nini hapa? Unaleta shobo?
Nisikilize we mtoto, mimi nimekuja hapa kusaidia wanakijiji, sawa? Nimekuja kusaidia wanakijiji wa hapa, sio wewe. Lakini sio mbaya, si umejileta mwenyewe. Wacha nikuonyeshe sasa,
Utanionyesha mimi au mimi nikuonyeshe wewe?
wacha nikuonyeshe. Wacha, usifanye hivyo.
Nimalizie?
Usifanye hivyo.
Nimalizie?
Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Nimalizie?
Hapana, Mungu amekataza hivyo, usifanye hivyo. Utaniumbua.
Nimalizie?
Utaniumbua.
Ukitaka nisimalizie, ondoka haraka katika kijiji hiki.
Naondoka, sawa? Naondoka.
Mganga. Mganga. Odi. Odi. Katoka? Odi. Habari yako mtaalamu?
Salama.
Mtaalamu, nimerudi nyumbani kwangu sijakukuta. Na hayo sio makubaliano yetu. Kwa nini urudi nyumbani kwako? Na aliyakuwa ulinituma dawa. Nimerudi nyumbani kwangu sijakukuta.
Sasa nisikilize vizuri. Sawa?
Ndio.
Ni kweli mimi nimetoka kwenye kijiji chako.
Sasa.
Na chanzo cha kutoka matatizo ni makubwa sana ndani ya kijiji chako. Kifupi mimi nimeshindwa.
Nitakwenda wapi? Wewe ndio unayekutegemea. Hili unisaidie hili tatizo.
Siwezi nenda. Siwezi kweli. Ile kazi ni ngumu.
Sasa nitakwenda wapi? Ikiwa wewe ndio niliyekutegemea, utanisaidia kwa hili. Eh?
Sikiliza kijana. Wewe unataka msaada wangu mimi.
Ndiyo mganga.
Sasa hili nikusaidie. Kuna mawili. Niweze au nisiweze. Namaanisha nife mimi au nifanikiwe.
Sasa mimi siko tayari kuyachezea maisha yangu kwenye bahati nasibu. Kwa nini ni beti na uhai wangu? We nenda.
Mimi nakuomba ndugu yangu, sina pa kwenda tena.
Aku. Sikia, wewe unataka nikusaidie?
Ndio.
Lete huo mfuko.
Sawa.
Aku. Aiwe sogola we, aiwe sogola ukaya, aiwe sogola he, aiwe sogola ukaya, sogola he, aiwe sogola ukaya, aiwe sogola we, aiwe sogola ukaya mwawe sogola he, aiwe. Aiwe sogola he, aiwe sogola ukaya, we sogola he, aiwe sogola ukaya. Haye sogola mwe, hoya sogola ukaya, sogola mwe.
Asante.
Sasa sikiliza, nenda nayo hiyo mpaka kwenye uwanja wako.
Ndio.
Utakwenda kumwagia mwagia hivi, kunyunyuza.
Sawa sawa.
Kama kuna mbaya yoyote atakuja hapo kwako, basi atakwenda kunasa. Atakwenda kunasa.
Asante.
Na wakisha nasa, mimi nakuja kuwaangamiza pale pale, nakuja kuwaangamiza.
Sawa sawa.
Sawa?
Nashukuru bwana.
Umenielewa?
Nimekuelewa vilivyo kabisa.
Haya, usisahau, nakupa siku 3.
Asante sana.
Nenda kaangalia hizo siku 3, utachokiona urejeshe majibu hapa.
Sawa sawa. Asante.
Sogola we, sogola ukaya, sogola, sogola ukaya mwe, sogola, sogola ukaya mwe.
Nashukuru.
Maimuna Maimuna we, Maimuna we kipenzi changu Maimuna na walihigambalila nayagimbwaji we kwete ngofyo livuti tumba wewe shimbelaga we.
Nilikwambiaje? Unaleta shobo?
Aku. Hapana,
Nani kakutuma wape dawa? Ugali umeuchoka eh?
hapana, ni njaa tu, ni njaa.
Shobo zako zimekuponza.
Sasa ngoja kaonje utamu wa hela magotoni.
Maimuna we Maimuna. Wema umeniponza wema we, na njaa zangu ndo hivyo wema we baba we, wema e, wema umeniponza.
We Malulu. Odi.
Karibu.
Wewe naye kujifungia ndani kama kuku.
Ai, tujifungie ndani hiyo nje yako hiyo. Na jirani kuongea naye. Niambie.
Fresh mzima.
Mzima ulikotoka?
Safi tu. Shogangu nimekufuata hapa. Maana naona sielewi.
Lipi tena?
Naona kijiji kimepoa. Na leo ndo nilikupoa ahadi ya kutoa madudu hapa kijijini. Asubuhi na mapema. Mpaka saa hizi jua linawaka hili. Sielewi chochote. Kwa hiyo shogangu hapa nimekufuata. Mguu kwa mguu mpaka kwa bwana mkubwa mwenyekiti huyo. Tukajue moja. Maana mimi sielewi.
Shoga yangu. Maana saa hizi nakaribia saa 6. Kinachoendelea kijijini hatuelewi. Isije kama mwenyekiti amekula hela, amekula njama na mganga. Maana anapopenda hela mwenyekiti wetu ndugu wangu.
Kama mfuko.
Akazitengeneza. Twende ndugu wangu. Tukajue kinachoendelea hapa kijijini kwetu. Huyo mganga suluhisho linafanyika au hela zetu zimeenda bure?
Ndio hivyo.
Kama turudishe hela zetu. Tuame vijiji ndio tunakuja kunini tu hapa.
Hela inauma.
Tutauza tena kwa vijiji vingine shida ni.
Ndio hivyo, ndio maana nimekufuata shogangu.
Kwa kijiji kama teso ili wewe tuanze.
Mwenyekiti!
Odi.
Karibu.
Mwenyekiti!
Karibu.
Habari yako?
Safi, vipi hali?
Mwenyekiti, tunataka kujua kuhusu swala la huyo mganga.
Naam.
Maana leo ni siku ya tatu tangu ulivyosema huyo mganga anakuja kutatua ile tatizo kijijini kwetu. Kwa hiyo tunataka tujue kinachoendelea kwenye hichi kijiji.